489 hash. Star 489 hash. Yeah. And then you're connected. So the power is in your hand. You see, zamani watu walikuwa wanaenda huko kwa Sacco. By the way, Stima Sacco is the fastest growing Sacco in the country. And let me tell you right now what you're doing, na wale wako nyumbani, Stima Sacco is giving you a chance for you to grow with them towards a prosperous future. And please be part of it, indulge. And my prayer is we all become part of this safari so that in the future, as you save, as you get money from there, you can grow yourself, your family, and your life will never be the same again. Thanks to Stima Sacco.
DJ, nimechoka. Wah, unajua nimekuwa nikitafuta kazi na rende yangu. Si unajua venye ni tricky Nairobi kukaa bila kakitu. Unaweza kuwa na kazi na huna kakitu. Tumekuwa tukitafuta job huku Nairobi hatupati. Ndio mtu akakuja akatuambia ndio upate job Nairobi lazima uandike barua. Ni ukweli. Sasa tukaanza kujiuliza hii barua itaandikwa na nani? Juu kwa rende yetu hakuna mtu anajua kuandika barua. Tukiendelea hivyo kuongeaongea, ndio Piento kakatoa idea. Ati tuendelee tu kujaribisha Bahati. Kutamka Bahati nikakumbuka Bahati ule wa mama. Mnamjua? Mnajua Bahati ule mwibi? Sasa huyo unajua anaandikaga mabarua. Tukasema wacha tumtafute. Tukaacha hata kutafuta job, tukaanza kutafuta Bahati atufunze kuandika mabarua. Lakini tukiendelea kutafuta hivi tukakumbuka hapana, Bahati hapana. Bahati anakuwa amechanganyikiwa. Anaandika mabarua nyingi hadi anasahau ni ngapi, anarudi tena kuuliza watu ni barua ngapi nimeandika. Tukasema tuachane na yeye, tutajifunza kuandika. Alafu pia barua zake zote anakuwa ameandikia mama. Na sisi hatukuwa tunataka kuandikia mama barua. Tulikuwa tunataka kuandikia Prezo mwenyewe. Direct tumuombe job, kwani iko nini? Tukakaa hivi tukakumbuka kuna kamfuko tulikuwa tumeokotaga kalikuwa na mabarua nyingi. Hapo hiyo ndio ilitusaidia. Tulienda hapo tukapata mabarua, tukachukua moja ndio itufunze. Tulikuwa tuna transplant venye inakaa tunaweka kwa maneno yetu. Tuandikie Prezo barua. Tukachagua moja ilikuwa imeandikwa vizuri, tukaweka hapa kando. Alafu mimi nikaandika kalamu na karatasi nyingine. Mimi ndo nilikuwa na transplant naandika. Mimi ndo nilikuwa naandika. So tumekaa hivi naangalia hapa hii barua venye imeandikwa, mimi naeka hapa hivi. Na tukaona hapo juu alikuwa ameanza na sijui PO sijui box. Mimi nikajua basi, nikaanza hapo juu Tricky Fan Base PO Box 1 Katunge. Juu Katunge peke yake ndo ashaingia box yako. Mwangalia hivi kidogo hapo kando kwa hiyo barua ya huyo mtu. Yeye akatushangaza alikuwa mtu aina gani? Alikuwa ameandika PO Box 257. Tukashangaa huyu alikuwa mtu aina gani anaweza ingiza madem 257 kwa box. Na wote wanaishi area moja, Thika. Tukaachana na yeye, tukajua lazima alikuwa fiti kuingiza madem box. Tukaendelea hapo chini, alikuwa ameandika hapo kando hivi PO Box sijui tu nani, si tulikuwa hatujasahau mwenye tunaandikia. Tukaendelea tu Prezo PO Box One, first lady. Juu hiyo tulikuwa sure tunaandikia prezo. Kuandikia hivyo hapo chini kidogo, dear sir wa madam. Kashangaa sasa alikuwa amechanganyikiwa aje. Mimi nikaona nilikuwa naandika, siwezi andika madam kwa sababu prezo si madam, si ndio? Lakini kabla sijaandika dear sir, nikakumbuka hapana, inaweza endea Sir Alex Ferguson. Sasa karudi sasa nikaanza vizuri. Mtukufu anko. Mtukufu anko, tunatumai uko rada kama hoka pale City Center. Sisi tume maintain hapa kama makanjo hapo fire station. Mtukufu Rais, tukiwa katika hiyo hali ya fire station, heukia first lady mwambie fire baby. Ndio, tulijua atafurahia venye mmefurahia. Kamwambia ukiwa katika hiyo hali ya kufurahia, mtukufu wako, tulikuwa tunakuomba kitu moja. Mtukufu, umekuwa ukijegajega huku, kuna reli unajenga mpya, sijui inaitwa standard nini? Hiyo reli inajengwa na prezo. Tukamwambia tunajua unajenga hiyo reli mpya. Sasa sisi tunataka utupatie ile reli mzee tuuze kama scrap. Hapo tukajua atajamu kidogo. Kaendelea hapo, mtukufu anko, tumejua umejamu kidogo. Sasa geukia bodyguard umwambie triki sana. Sijui kama alimwambia. Sasa hapo hapo kwa bodyguard ndio tunakumbuka kazi yenye tulikuwa tunafaa kumuomba. Ilikuwa kazi ya ukarau. Si unatujua sisi venye siku hizi tumeiva. Kamwambia mtukufu wangu tumeiva sana. Halafu tumegawia kazi hata. Nitamwambia mtu na ile kazi tunataka umpatie. Nikaanza na wa kwanza. Anaitwa Piento. Piento mtukufu rais, huyo mpatie kazi kwa Marine Forces, tuliambiwa wanaitwa hivyo wale wa maji. Juu kanapenda kufanya vitu chini ya maji. Kaendelea hapo chini mtukufu rais, kuna mtu wa pili anaitwa Otis. Otis ni mweusi. Mweusi kabisa. Huyo mpatie kazi kwa undercover. Hautawahi muona ukimpea kazi, labda wakati amekujia mshahara. Sasa wa mwisho alikuwa kale kama sereti karede yetu. Kako tukamwambia mtukufu anko huyo mpe kazi kwa High Court alipress Mutunga. Juu kana kwa hai kila wakati na court. Lakini mimi kufika hapo nikagundua sijajiombea kazi. Kamwambia mtukufu rais, mimi sitaki job, mimi ni tricky sana. Nasikiaga watu wakikuita commander in chief. Mimi ukinifanya commander in sub chief siwezi kataa. Nikuage bodyguard wa first lady. Mimi na yeye tu hapa tukua beyond zero. Sasa barua kufika hapo tukaona tumetosha sasa. Kuangalia kando kwa huyu mwingine venye amemalizia, tukaona alikuwa ameandika looking forward sijui nini. Tukashangaa mtu alikuwa wapi, anaandikaje barua akiangalia mbele ati looking forward.